Haleluya. Huu mwendo utakuwa sio kawaida. Keti mahali ulipo. Basi mimi nimeenda kumshukuru Mungu, nimepata baraka ya kwangu, nami naamini nawe umepata. Kweli mimi nina raha ya tofauti. Kwa hiyo naweza kuongea mambo mengi kwa sababu ya raha. Na raha moja tu, ninaye Baba. Haleluya. Keti, keti. Naomba niseme ujumbe wangu kwa kifupi. Ujumbe wangu ndio huu. Mtu asikupunguzie mwendo. Mtu asikupunguzie nini? Mtu asikupunguzie nini? Mtu asikupunguzie nini? Asikupunguzie nini? Mwendo wa kumwabudu Mungu. Mwendo wa kutumika. Mwendo wa kutoa sadaka. Mwendo wa kusema Mungu upo. Mtu asikupunguzie nini? Na hapo ndiko kuna uhai. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari ni wa 22 hadi 24. Biblia inasema, kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Mstari wa 23 akasema, kwa nini kumwendea leo? Kwa nini kumwendea? Anaanza kupunguza mwendo. Kwa nini unamwendea leo? Kwa nini usiache kidogo? Sema nitaenda leo leo. Nitafanya sasa hivi. Ehe, anasema, akasema, kwa nini kumwendea leo? Si mwandamo wa mwezi wala sabato. Akasema si neno. Si hayo unayo, yani anakupunguzia mwendo, mwambie sio neno. Anakwambia nabii wenu kwanza hajaonekana muda mrefu, mwambie si neno. Siku hizi sijafanya fanyaje, si neno. Mwambie si neno. Hivyo mtu asikupunguzie nini? Asikupunguzie nini? Kila mara unasema uko wapi baba? Uko wapi? Uko wapi? Hata wanaharakati leo tuko wachache hapa, lakini tuko hivi. Haleluya. Mstari wa 20 na namaliza. Kwa hiyo kama ulikuwa unanisubiri ng'ambo ndio namaliza. Mstari wa 24 anasema, akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee wapi? Tuendelee wapi? Tuendelee wapi? Mbele. Mbele mahali kuna uhai. Mbele mahali kuna uzima. Mbele mahali kuna ushindi. Mbele mahali kuna ng'ara. Mbele mahali kuna nuru. Mwambie usinipunguzie mwendo. Usinipunguzie mwendo. Niache niende mbele. Sema naenda mbele. Unaenda mbele ya corona, unaenda mbele ya hiyo, wanakuona, unatoka, unachomoka. Unaenda mbele. Kesho wanakuonwa hivi, kesho hivi, kesho hivi. Mtu aliyeniacha miaka 10 akinikuta anasema, ni nani huyo? Mwambie ni mtoto wa Nabii Jodevi. Ni yule yule mwanangurumo. Wasikupunguzie mwendo. Wasikupunguzie mwendo. Sema amina. Yaani kupunguziwa mwendo ni mbaya. Anasema usipunguze mwendo. Nisipokuambia. Usinipunguzie mwendo wa kumwabudu Mungu. Usinipunguzie mwendo wa kwenda kwa baba yangu. Usinipunguzie nisipokuambia. Hey! Usinipunguzie nini? Keti. Keti. Baba asante, nimemaliza.